Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya msiba mzito ambao umeweza kuligusa taifa la Tanzania hususan katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kifo ambacho kimeweza kutokea usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Aga Khan iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo kwa upande wa Simba Sports Club wameweza kumpoteza kiongozi machachari na mashuhuri aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili katika klabu ya soka ya Simba, Bwana Zakaria Hans Pope amefariki dunia Septemba 10, 2021 ambapo alizaliwa mwaka 1959. Kwa upande mwingine, Bwana Zakaria Hans Pope ni mmoja ya viongozi mashupavu, viongozi mashuhuri na hakika watu wengi wanamkumbuka katika utendaji wake kazi, ambapo watu wengi wameweza kumsifia kwamba alikuwa kiongozi mwadilifu, kiongozi ambaye alikuwa akifanya kazi kwa umakini zaidi, kwa sababu ukiangalia ni moja ya malegend katika kikosi cha Simba Sports Club na isha kushika nyadhifa ya uongozi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, TFF. Sasa baada ya kutokea kwa kifo hiki tumeona watu wengi wameweza kuguswa sana na tukio hili. Tukienda kuanzia kwa upande wa pili, yaani masimu wa klabu ya soka ya Simba, yaani Yanga Sports Club, na wao wameweza kupokewa kwa masikitiko taarifa za kifo cha Zakaria Hans Pope. Tuanzie kwa Bwana Haji Sunday Manara ambaye huyu alishia kufanya kazi na Hans Poppe kama moja ya maafisa habari katika kikosi cha Simba Sports Club kabla ya kujiunga na klabu ya soka Yanga. Manara anasema hivi: nimechelewa sana kusikia taarifa za umsiba wa mzee wetu Zakaria Hans Pope. Imenifadhaisha sana na imeniondolea mudi yangu. Kwangu alikuwa mwanamichezo halisi shupavu na ameacha pengo kubwa kwa mpira wetu na klabu yake kwa ujumla. Pumzika kwa amani captain. Ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara. Vile vile akaweza kushare nasi picha ikimwonyesha yeye pamoja na baba yake Manara pamoja na CEO wa Yanga Senzo Mbatta na rais wa zamani wa Simba Evans Aveva na Mr. Magori, ikionyesha wakiwa wamepiga picha kwa pamoja na marehemu Zakaria Hans Pope. Kisha akazungumza kwamba Idi iliyopita mwaka juzi, basi familia ya soka waliweza kwenda nyumbani kwa Bwana Haji Sunday Manara kuungana naye. Lakini baada ya hapo tumeweza kumshuhudia Football Senzo, CEO wa klabu ya soka ya Yanga, naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia taarifa za kifo cha Zakaria Hans Pope. Kwa upande wa Senzo anasema hivi: pigo kwa jamii ya Watanzania wapenda mpira wa miguu Tanzania. Mzee wangu Hans Poppe, roho yako na ipumzike kwa amani katika nyakati nzuri na mbaya ulibaki kuwa wewe na ilikuwa furaha kubwa sana kufanya kazi na wewe. Kupitia wewe na kwa muda mfupi niliweza kuelewa kwa ukubwa zaidi ya soka la Bongo. Asante kwa kumbukumbu nzuri, pumzika mzee wangu. Ni maneno mazito kutoka kwa Football Senzo. Lakini kupitia kwa klabu ya soka ya Yanga na uongozi wake wote kwa ujumla umeweza kuguswa na msiba huu, ambapo kupitia ukurasa rasmi wa Yanga Sports Club umeweza kuposti picha ikiandikwa tanzia, pumzika kwa amani Zakaria Hans Poppe. Kisha kwa chini wakaandika hivi: uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mjumbe wa kamati sheria na hadhi za wachezaji TFF na kiongozi wa Simba ndugu Zakaria Hans Poppe. Tunatoa pole kwa uongozi wa TFF, Simba, familia, washabiki, ndugu, jamaa na wanamichezo wote nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa ujumla wameweza kuguswa na kifo cha Zakaria Hans Poppe, mmoja ya viongozi shupavu, moja ya viongozi waadilifu na moja ya viongozi ambao walifanya kazi kwa kujitolea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Vivyo tumeweza kushuhudia baadhi ya viongozi wa Simba wameweza kuguswa na kifo cha mzee Hans Poppe, bila kusahau tumeweza kushuhudia baadhi ya wachezaji wa Simba na wao wakiguswa sana kwa undani katika kuhusiana na kifo cha Zakaria Hans Poppe, kwa sababu ni moja ya viongozi ambao walifanya poa zaidi katika swala la mipira hapa nchini Tanzania. Hebu dondosha maoni na wewe kwa upande wako ukiwa ni mshabiki wa ligi kuu Tanzania bara, mshabiki wa soka, tuambie kwa upande wako utamkumbuka vipi Zakaria Hans Poppe, kisha dondosha neno lolote lile hapo chini kuungana na familia ya mzee Zakaria Hans Poppe ambayo imeweza kumpoteza siku ya jana. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.